Baba. Utakuja? We muongo. Mama hakupendi, ana roho mbaya. Mpaka ananiuzi.
Baba, ukilifanikisha nusu ya maisha yangu nakuachia, maana mali yangu nakata nusu, hii nakupa wewe. Kuna katoto mimi nakahitaji kafanye kazi zangu kilingeni kwangu, unikamatie yule mtoto ulete katika kilinge changu, maana yule mtoto sio mtoto wa kawaida, yule ni mtoto wa kijini. Japokuwa mama yake anajua ana mtoto wa kibinadamu, lakini yule mtoto asili yake ni kijini. Kwa hiyo mimi nimeona yule atakuwa malighafi katika kilinge changu, atanifanyia shughuli zangu, yaani nitafaidika kupitia yeye. Ndio maana nimekuita kwa njia yoyote, kwa gharama yoyote utakavyoweza,
Ila atakupenda tu. Utakuja kweli? Utamletea kweli zawadi? Unamtetea tu mama ana roho mbaya. Sasa hivi hata simpendi. Utakuja baba? Usinidanganye. Aya, bye.
Sisu, wewe unazungumza nini?
Nilikuwa naongea na baba yangu.
nimpate yule mtoto ulete hapa.
Mimi nimekuelewa. Kikubwa tu ni kujua mtoto anasoma wapi, ana umri gani, basi.
Kwanza yule mtoto hapa mtaani wewe unamjua, mtoto ana maneno mengi, anaongea utafikiri mamake alimezesha redio, cherehani inatoka mdomoni. Nadhani unakajua katoto kenye maneno mengi hapa mtaani. Jina lake yule mtoto anaitwa Sisu.
Kumbe Sisu huyu mtoto mjanja mjanja, mtundu mtundu, maneno mengi.
Huyo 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 baba, huyo huyo.
Hilo nadhani litakuwa limekwisha, kwa sababu huyo mtoto mimi napafahamu hadi anaposoma, hadi kwa mama yake, mienendo yake yote naifahamu huyo mtoto.
Lakini nilisikia anasoma Stabela. Ni kweli yule mtoto yuko pale?
Ni kweli mama, yule anasoma Stabela. Kikubwa tu na mimi pia unilinde, si unajua hili jambo ni zito mamangu.
Sawa mwanangu, mimi nashukuru sana. Nifanyie jambo langu hilo.
Wala usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Huyu mtoto mbona ananieleweza kiasi hiki? Mganga naye simwelewi. Mwanangu anazidi kueuka, au majirani watakuwa kweli wamemloga? Ipo namna.
Baba. Kama
Habari yako?
Salama za wewe?
Namshukuru Mungu. Unaishi nyumba moja na mama Sisu?
Ndio.
Mimi ni babake Sisu, baba halali kabisa.
Ah, niambie nikusaidie nini?
Nahitaji nikutume kwa mama Sisu kwa sababu kanikataza kabisa kufika nyumbani kwake na hataki hata kuniona. Ila anaenda akamwambie mtoto ana pande mbili, ana mamani na ubabani. Bibi yake Sisu kamisi sana Sisu, anahitaji kumuona mjukuu wake. Leo saa 7 usiku nitakuja nyumbani kwake, nitakuja kumchukua Sisu ili nimpeleke kwa bibi yake amuone.
Sasa kama baba yake na Sisu, kwa nini uje saa 7 ya usiku? Kwa nini usiende muda ambao kila mtu anaweza kaenda? Saa 7 usiku si usiku sana.
Saa 7 ni mapema mno. Sioni kama mimi ni ajabu sana kuja saa 7 usiku kumchukua mwanangu.
Ah, sawa, mimi nitamfikishia taarifa. Mseme yangu ayawahusu, ya kwenu wapinzani mnayaficha. Mseme yangu nimewazoea, mambo yenu mnajifichia, maisha yangu nimeyazoea, na hali yangu ina
Mashallah. Toto na sauti wewe. Yaani nipo huko, sauti yako dada inapenya ndani ya ngoma za mashikio.
We.
Safari yangu Bongo Bongo sasa tutaenda.
Sawa, umeenda kutonga nini tena?
Viunga hivi vimaindi vile alivyoniletea ndugu yangu siku ile juzi, ndio hivyo nikasema nikavitwange, maana vinazidi kuwa vya njano tu humo ndani.
Haya. Mama, nimekutana na Basisu uko nilipotoka.
Wewe, Tony amerudi.
Tony wapi? Mbaba mmoja hivyo kanigea taarifa zake, atakuja kumchukua mwanae.
Msubiri kwanza. Yupoje huyo mtu?
Mkaka fulani hivi, ana rangi rangi, ana nywele nyingi, handsome hivi.
Ndio kakupa taarifa wewe.
Ehe.
Sasa na mimi nakupa salamu zangu, mfikishie koko mlipokutana. Yes, anajitia mwendawazimu, mwambie mwenzie mimi mwalimu wa machizi. Alafu mimi mwenzie bange nishavutaga kitambo. Yes ndo anavuta sasa hivi ukubwani. Mimi mwenzie nishavuta tangu utotoni. Bange mimi mwenzie nilikuwa navutia kwenye makalio, moshi unatokea masikioni. Yeye anajitia mwendawazimu. Kamwambie safari hii afe yeye nife mimi. Kamtia kidole cha makalio mbwa kichaa. Sasa ataniona. Mwambie namsubiri.
Hodi. Hodi humu.
Karibu.
Ah. Sara. Yaani kadiri ya siku zinavyozidi kwenda mbele na wewe ndo unazidi kuwa mzuri. Yaani unazidi kuwa piskari moja imenyoka hivi. Ah! Uko vizuri. Sasa unajua nini? Haka kabinti kako bwana, nimekakuta mtaani kuna mtu anamkimbiza. Sawa. Na kwa jinsi ambavyo unavyomuona huyu, sidhani kama anaweza akamkosea mtu mkubwa kama yule. Kwa nikaona bora nimbebe ili nikuletee. Hey, ili mambo yasije yakawa mengi. Aya, shuka.
Huyu anayemkimbiza ni mzima au chizi?
Mimi sio kazi yangu kupima akili za watu, kujua huyu ni mzima ama huyu ni chizi. Kwa mimi nilichoangalia ni usalama tu wa mtoto, na kwa sababu namfahamu na nakufahamu wewe, nimeona bora nikuletee. Huyu hapo. Bado unanitaka? Bwana nimepata mwana, bado mama tu. Hey.
Nimeshamjua. Yaani huyu mbwa sijui ananitafuta nini mimi. Watu wa mtaa Uswazi wana nini na mimi? Na kunapoelekea nitamfunga.
Unajua Sara, haya mambo unayataka wewe mwenyewe. Kama ukiyataka yaendelee, unajua ni jinsi gani yaendelee, na kama unataka yaishe, unajua ni jinsi gani yaishe. Hiyo kazi ipo kwako.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini labda?
Mimi nafahamu kila kitu, ila cha msingi wewe unatakiwa kunivumilia. Mambo mengine yote yatakaa sawa.
Hivyo fikiri mimi nitavumilia mpaka lini? Eh? Basi kama inawezekana ongea na mamako mimi nikakae naye.
Inawezekana vipi unavyofikiria? Mama yangu mwenyewe unafahamu ametokea kijijini. Mara nyingi watu wanaotoka kijijini wanakuwa na masharti makali. Sasa leo hii mimi nikuchukue nikupeleke nyumbani, mama mimi si ataniona punguani. Alafu mimi sijakuoa, ni mpenzi tu.
Sasa hapo kuna tatizo gani? Mimi mwanamke, mama yako mwanamke. Tukaa sehemu moja bado tunaweza tukafikiri, yani tukaongea kitu ambacho chenye maana. Alafu yule mtu mzima unaweza kaongea naye akaelewa tu. Mimi nateseka babangu.
Yaani kwa hilo halitowezekana kabisa. Unatakiwa unielewe na mimi. Mimi najua kila kitu wewe kinachoendelea kuhusu wewe. Changamoto zote unazopitia mimi nazifahamu. Hata mimi huko ninapoishi kuna changamoto ambazo napitia. Ila navumilia kwa sababu ya hichi ambacho tulichokutana nacho. Hebu jaribu kunifichia aibu yangu basi.
Mimi nakupa siku hizi 3. Wewe usishindwe kufanya uamuzi. Nitafanya uamuzi mimi ninaojua.
Mbona naona kama dunia inanielemea mimi. Mwisho wa siku mtu unapoteza kitu ambacho unakipenda hivi hivi. Sawa.
Hujanielewa? Eh bwana, hujanielewa? Namaanisha hivi, wewe unajua kwamba mimi nakupenda muda mrefu. Yeah? Na nilisha kuambiaga nataka tuunganishe, tu mix mix machemical baina ya wewe na mimi. Haya mambo yasingekukuta. Si unamwona mtoto huyu anakuwa anahitaji mdogo wake.
Kumbe hiyo ndio ilikuwa pointi yako. Ndio maana ukajifanya unaanzia mbali. Oh, si kuna mtu anamkimbiza. Si hivi wewe baba, ukinitazama mimi na wewe tunaendana? Ujana wako ulikula na nani? Uzee uje umalizie kwangu. Wewe ndio unipe shida kubandikia maji ya moto kila siku, niwe nakutoa tena kama mpunga, na kutoa ndani na kuanika juani.
Unajua Sara, ni kweli kabisa mimi na wewe hatuendani. Mimi tajiri, we maskini. Mimi na elimu, we zero brain. Mimi mbona hayo yote sijayaona, nimeyaweka kando. Eh? Nataka tumix tu machemical. Ulivyo wewe na nilivyo mimi Afrikasti, tukichanganya tunapata watoto wamenyoka hivyo, watoto safi. Eh? Mimi mwenyewe ninavyokuona kweli, remba lako ile umelipiga kama yule bibi aloimba mogwaja ng'ombe. Sijayaangalia. Sara, hebu acha hayo mambo bwana. Mpaka lini utanisumbua?
Asante sana kwa msaada wako. Nilikuwa sina hata ndoto ya kuolewa na Muhaya. Asante baba kwa msaada wako.
Toto jicho anaro, jicho anaro, jicho. Halafu alivyotoboa hapo, huyu utakuwa mtu wa pwani, wanatoboaga hapo. Akipima na kilo 60 kumbe tano zote za vipuri na macheni cheni. Sara. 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 Sara, usinimwage hivyo moja kwa moja. Wanawake wanasemaga kwamba nitakufikiria. Fikiria kwanza, usiwe unatupa tu moja kwa moja. Vipi? Sara. Kaka singomaza kameshaamua kununa. Lakini haina shida, nitaishi nacho hivyo hivyo, nitakuwa nakifuatilia mdogo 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 mdogo, nakitengeneza kama natengeneza chumba kimoja. Kumbe ndo maisha yanazidi kwenda. Alafu go on bwana, maisha acha yaendelee. Hii.
Mimi hapa dada.
Nani?
Fiza.
Kwani ulikuwa wapi?
Bwana dada, usiongee mambo mengi. Ndiye kwanza fungue nifungue mlango.
Wewe unajua kabisa mimi nikipanda kitandani sishuki. Eh? Wewe unajua kabisa kwamba hapa sio kwako. Unazurura kama mbwa wa afande anatafuta wahalifu.
Dada bana, huku nje panatisha ujue. Nige basi fungue nifungue mlango nilale. We dada huyu. Dada.
Maigu,